Kipande cha saba na cha mwisho cha Coppers Lodge kinaanzia huko kwenye kituo cha watoto yatima. Baada ya Grace kupiga kelele nyingi na nini kwamba Daniel alikuwa anambaka, kesi ikabidi imfikie Madam Deborah sasa. Kwa hiyo akawa wamekaa wote chini pale na Madam Deborah akawa anamuuliza unawezaje Daniel? Daniel akajaribu sana kujitetea na kingine akasema Grace ndiyo nyoka ambaye amekuwa akiwadhuru watoto, tena amekuwa akidhuru mmoja baada ya mwingine. Misheni yao ni kuangusha watoto watano, sasa hivi wameshafanikiwa kuangusha watatu, wamebaki wawili. Wasipokuwa makini hao watoto wawili pia wataenda kumaliziwa pia. Madam Deborah akamwambia hapana. Jamaa akataka kuendelea kujitetea akamwambia hapana hapana. Tena akamchana makavu kabisa akimwambia kwamba huduma yake kwenye hichi kituo wala haihitajiki tena, ni muda yeye kupaki kila kilichokuwa cha kwake na kuondoka tu hapa, hakuna anayemhitaji tena hapa kwa ajili ya usalama wa wafanyakazi na usalama wa watoto pia, maana hata pia wameanza kumtilia shaka, huenda ikawa ndo anawadhuru watoto. Daniel alijisikia vibaya kishenzi yani. Upande wa pili kwa Femi naye anamtafuta Emeka kila kona. Emeka tayari kashaondoka, akawa anajiuliza atakuwa kaenda wapi sasa. Alijaribu kumtafuta kila chumba, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona Emeka. Emeka upande wa pili huko tayari kashafika kwenye himaya ya baba Ifabi, na sasa hivi atamfuata Joke kila anapokwenda, si tayari kawa zuzu juu yake. Baba Ifabi alimwambia kwamba yeyote atakayehusika na huo ujauzito basi atakuwa zuzu juu yake endapo tu akija kukataa ujauzito wake. Kwa hiyo Emeka ndo mhusika ujauzito, ndio maana ile dawa ilifanya kazi kwake kwa usahihi mkubwa kinoma yani. Ajoke akatoka pale, lakini hajapendezwa kabisa na ujio wa Emeka. Ni dhahiri ampendi Emeka, yeye aliyekuwa anampenda ni Femi, hakumpenda kabisa Emeka. Kwa hiyo kufuatia ile ikabidi amrudie baba yake na akamwambia huyu mtu ananifuata kila ninapokwenda. Mzee akamwambia ndio, ile dawa nilitengeneza maalum kabisa, kama akija kukataa ujauzito basi atakuwa zuzu juu yako, na kingine atakuwa ni mume wako mwaminifu, hataweza kumuona mwanamke mwingine yeyote yule, zaidi sana atakuwa anakuona wewe peke yako, na atakuthamini popote atakapokuwa, kila atakapokwenda ataliita jina lako, na hataweza kabisa kukaa mbali na uwepo wako. Ajoke akasema sicho ambacho alikuwa anakitaka, alihitaji mume ndio, lakini mwenye akili timamu. Mzee akamwambia hilo haliwezekani, huyo Femi lazima alipia kwa makosa yake, kama mwanzo alikataa ujauzito basi ni lazima alipie kila kitu. Ajoke akamwambia hata hivyo sio Femi huyu, huyu ni mtu mwingine kabisa. Unamaanisha nini kusema mtu mwingine? Kwa hiyo kumbe ulipokwenda Coppers Lodge kwa ajili ya kwenda kufanya usafi, ulikuwa ukizunguka na kila mwanaume. Ndio maana mwanzo ulikuwa na wasiwasi ukisema labda huenda Femi sio mhusika, kumbe ni kweli ulikuwa ukizunguka na kila mwanaume. Kwa hiyo huyo aliyekuja ni nani sasa? Ajoke akasema huyo aliyekuja ni Emeka, ndio mhusika wa ujauzito wake. Mzee akamwambia ndio hivyo, huna tena la kufanya. Ajoke akamwambia basi kama vipi, wategue uchawi na Emeka aondoke kabisa hapa nyumbani kwao, maana sio mtu anayempenda na kingine hawezi kumwangalia kabisa. Mzee akamwambia kila siku ukiwa unapiga maombi yako hakikisha unaomba sana asije kuwa na akili timamu. Yaani kama akija kupona basi hili jambo litakurudia wewe. Uchawi niliotumia kutengenezea ile dawa ni uchawi wenye nguvu za hali ya juu kiasi kwamba huwezi kuvunjika kirahisi, ni lazima uvunjwe kwa damu. Kwa hiyo kama akija kupona basi ni aidha mtoto wako atapona na baadaye na wewe utakuwa na hali yake alionao sasa hivi. Na ule uchawi kama ukija kuvunjwa leo au kesho, basi wewe ujauzito wako utatoka. Ajoke akasema ni bora ujauzito ukatoka, lakini yeye hamtaki kabisa Emeka. Mzee akamwambia hilo ni swala ambalo haliwezekani. Tena ni bora ukakaa ukamuomba sana Mungu wako hilo lisije likatokea. Maana kama endapo atapona ujauzito utatoka na wewe utakwenda kupitia hali anayopitia sasa hivi, tena hali ya milele, na hakutakuwa na dawa yoyote ile ya kukusaidia. Yaani ndio utakuwa umeshakuwa zuzu mazima mpaka kufa kwako. Ikabidi Ajoke avunge tu sasa pale, maana hakuna namna yoyote ile. Uchawi babake aliyotumia ni uchawi wa hali ya juu, hauwezi kuvunjika kirahisi mpaka damu, na kingine itakuwa imefanya mabadilishano, yaani utatoka kwa Emeka kuhamia kwake. Sasa huwezi amini maskini Emeka pamoja na uzuzu wake wote huu, hata baada ya kupewa uchawi bado alikuwa anamkumbuka rafiki yake yule. Tayari alishavuka level za urafiki, sasa hivi amekuwa kama ndugu kabisa. Yupo huku bado anaita tu Femi. Alikuwa analitaja jina la Femi kila mara kwenye mdomo wake. Tukirudi upande wa pili huku, hii ndo familia ya kina Clara, na leo kuna watu wamekuja kumposa Clara, yaani mchumba Clara leo kaja kutoa mahari kabisa. Kwa hiyo wakawa wanaimba nyimbo nyingi pale na nini, wanashangwe kishenzi yani. If you give us Clara baby we go happy. Mzee akamuuliza jina lako nani kijana mdogo? Jina langu kiongozi ni Oluwadaminare Bamidele kutoka Ocean State. Tupo hapa kwa heshima zote, ninaomba kumchukua binti yako kama mke wangu. Mzee akamwambia niliuliza kuhusu jina lako tu, hayo mengine umeongeza peke yako. Basi kicheko pale na nini. Hizi waga ni habari nzuri sana kwa baba au mama mwenye mtoto kuona mtoto wake anakuja kuchumbiwa kwa heshima zote kama hivi. Upande wa pili kwa bibi harusi naye ndo anajiandaa kishenzi yani kwa ajili ya kwenda kuonana na hao ambao wamekuja kumletea posa.
Anajiandaa pale na nini, mashosti zake wanampigia stories za hapa na pale, na kingine wanamwambia watakwenda kummisi sana na wanamtakia kila lenye heri katika maisha yake ya ndoa hayo. Mara ghafla simu yake ikawa inaita. Huyu rafiki yake mmoja akamwambia simu yako inaita. Yule aliyekuwa anamsuka akamwambia mwache saizi na simu bana, huoni kama yupo busy na jambo la muhimu hapa? Akamwambia ni sawa, ni jambo la muhimu, lakini simu imeita zaidi mara 5. Clara akauliza mara 5 ni nani anapiga huko? Akamwambia umemsave kwa Femi. Ikambidi Clara achukue ile simu, maana anajua kabisa Femi hawezi kumpigia hivi hivi, ni lazima huenda labda kuna tatizo. Clara baada ya kuipokea ile simu, Femi akawa anamwambia huko Coppers Lodge kumewaka moto na kuna matatizo makubwa sana sasa hivi. Clara akamwambia oh, je, mmejaribu kuita fire? Femi akamwambia sijamaanisha moto huu wa kimwili, namaanisha moto katika ulimwengu wa kiroho. Clara ikabidi ashangae pale, akamwambia sasa hivi kuna matatizo sana yani. Amanda akapelekwa kituo cha polisi kwa makosa ya mauaji, Emeka kawachizi na kuna mengine mengi sana yametokea. Kwa hiyo anahitaji sana msaada wa Clara. Clara baada ya kusikia vile maskini akapatwa sana wasiwasi na akaanza kuandaa safari kwa ajili ya kuja Coppers Lodge. Na leo ndo siku mpenzi wake amemletea mahari nyumbani kwao. Upande wa Femi huku akampokea Daniel. Baada ya kufukuzwa kwenye kile kituo cha watoto yatima, aliamua kurudi zake Coppers Lodge huku. Femi akamwambia umekuja wakati sahihi sana, umekuja wakati kuna matatizo makubwa sana hapa kwenye Coppers Lodge. Akamsimulia kila kitu pale. Na kingine akamwambia sasa hivi amuoni Emeka, walikuwa naye muda mchache uliopita, lakini muda huo huo Emeka alimtoroka. Daniel akaomba muda kidogo apokee simu ya wazazi wake. Daniel kweli akapokea simu ya wazazi wake pale, mzee akawa anaongea naye. Daniel akawa anamsimulia matatizo makubwa sana ambayo anayapitia sasa hivi, na akasema kwenye kituo cha watoto yatima kule tayari kashafukuzwa, kasingiziwa kesi ya ubakaji. Wazee wakawa wanaendelea sana kumtia moyo na wakamwambia kwamba tatizo ambalo linafanya mpaka sasa hivi mambo yanakuwa magumu ni kwamba anajaribu kupigana vita ambavyo si vya kwake, ni bora akatulia na kumwacha Mwenyezi Mungu afanye njia pasipokuwa na njia. Daniel akasema lakini siwezi kuangalia watoto wanaendelea kupata madhara kila siku. Mzee akamwambia sio kwamba namaanisha uwaache, hapana, sijamaanisha kama hivyo, lakini katika kila vita yako hakikisha unamtanguliza Mungu. Yeye alishasema tangu mwanzo kabisa vita vyetu ni vya kwake, so the more unavyoendelea kupambana ndivyo kadiri unavyoendelea kwenda ndani zaidi, na pengine utaendelea kupotea zaidi na zaidi. Acha vita vyako vipigane Mungu, unachopaswa kuwa nacho ni imani tu sasa hivi na juhudi kidogo sana katika hilo, lakini kumbuka hivi ni vita vya kiroho na huwezi kuvishinda bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu. Daniel ikawa kamuelewa mzee wake pale, lakini tayari alishamwelezea situation nzima inayoendelea kule kwenye kituo cha watoto yatima, na kingine akawa kamsimulia pia kuhusu Grace. Tukiacha upande wa pili tukirudi kwa Madam Deborah huku kuna mtoto mmoja akawa akamfuata Madam Deborah pale na akawa anamwomba Madam Deborah simu kwa ajili ya kuongea na Daniel, wamemisi sana kiukweli. Madam Deborah akamwambia pana, na kingine hawezi kabisa kufanya hilo jambo. Lakini kwa nini madam, tunaomba tuongee naye mara moja tu. Madam Deborah akagoma kabisa na akasema katu hawezi kufanya hivyo, kama anahitaji mtu wa kuongea naye basi ni bora kaenda kuongea na Grace. Madam Deborah anamwamini sana Grace. Asichojua ni kwamba Grace ndo amekuwa nyoka kwenye hichi kituo ndani ya muda mrefu sana, yani yeye ndo amekuwa akiwadhuru watoto mmoja baada ya mwingine. Yule mtoto akaondoka pale maskini akiwa kinyonge sana, huku akiwa anajisemea kwamba anajihisi wasiwasi sana. Pia hapo hapo akakumbuka Daniel aliwahi kufundisha kama wakijihisi wasiwasi popote walipo basi ni bora wakamwomba Mwenyezi Mungu, yeye atawasaidia na watafanyia njia sehemu ambayo isiyokuwa na njia. Kwa hiyo maskini kakao kanaomba pale, lakini kwenye nyuma yake tunaona kivuli cha Grace. Haikuchukua muda mzee, Grace tayari alishamshusha yule mtoto, na baada ya kumshusha yule mtoto wa nne akawahi mbio mbio kwa Madam Deborah. Madam Deborah akamwambia usiniambie tena, usiniambie ni mtoto mwingine ameanguka. Grace akasema huko analia, akasema ndio ni mtoto mwingine kashambuliwa. Grace anajua kuigiza sio kidogo yani. Hebu mcheki kwanza, ni kama hajui kabisa kinachoendelea, lakini yeye ndo amekuwa akiangusha mtoto mmoja baada ya mwingine, na sasa hivi huyu ni mtoto wa nne anamwangusha sasa hivi, amebaki mmoja kukamilisha kafara ya Chief Olajuwon. Kwa upande wa Femi naye akaja akamsimulia Daniel akiwa ametulia story nzima ilivyotokea, kuanzia Amanda kupelekwa kituo cha polisi, matatizo baadhi kuanza kutokea hapa Coppers Lodge, yani kiukweli panawaka moto sana kiroho. Daniel naye akamsimulia maswaibu yake pale, naye kasingiziwa kesi ya ubakaji kwa alikotoka. Kwa hiyo shangai kuona Femi naye alikuwa anasingizia ujauzito hapo, lakini kilicho kibaya zaidi ni kwamba Emeka sasa hivi haonekani. Kwa hiyo akawa anajiuliza itakuwa yupo wapi sasa, na wakasema itabidi wamtafute Emeka popote alipo. Asubuhi na mapema sana Clara ikawa tayari kashafika pale Coppers Lodge kwa ajili ya kuja kusikiliza matatizo ya wenzake. Sasa baada ya Femi kumpigia na kumwambia kuna matatizo makubwa sana hapo Coppers Lodge. Kufika unajua kwanza Femi ya kuamini na akasema hatimaye Clara umekuja, mtu ambaye ulijaribu mara kwa mara kwa ajili ya kunisaidia, lakini mimi nilikuwa mbishi kila ulipojaribu kunisaidia. Clara akamwambia ndio nimekuja, lakini sioni moto popote pale kama ulivyokuwa unaniambia kwenye simu eti moto unawaka. Femi akamwambia sijamaanisha moto kama huo, kama nilivyokuambia ni moto wa kiroho. Hapa sasa hivi kila mtu ana matatizo. Amanda akakamatwa na polisi.
Emeka onekani alipo na kuna matatizo kila kona mpaka kwa kopa mpya. Akauliza kopa yupi mpya? Daniel akatoka pale na wakasalimiana. Kiutaalamu ni kwamba Daniel si mgeni hapa, bali baada ya kuondoka kipindi kile hawa ndipo walipokuja. Kwa hiyo wakawa wamjui kabisa Daniel, ndio maana Femi inamuita kopa mpya. Clara akasema lakini haijachukua muda tangu nimeondoka hapa. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi hivyo Amanda kakamatwa na polisi kwa makosa ya mauaji, Emeka kashaondoka na wewe tayari ulishamtia Ajoke ujauzito. Point of correction, mimi sijamtia mtu yeyote ule ujauzito. Clara akamuuliza kama so nani atakuwa kahusika basi? Je, wewe hatukujui? Ni zipi tabia zako? Ni kweli ndio ni tabia zangu, lakini ilikuwa mara moja tu, tena ilikuwa bahati mbaya, hata sikumaliza. Lakini mzee, hiyo kitu inachukuaga mara moja tu kuingia. Jamaa akasema ndio inachukua mara moja, lakini sijahusika kabisa. Clara akamwambia endelea, bado hujanimalizia story vizuri. Femi akasema wakati Ajoke alivyokuja hapa na kumsingizia ujauzito, alitoa unga fulani hivi, kisha akatamka maneno na kumpulizia usoni, yale maneno ya kufanya kazi kabisa kwake. Clara akamuuliza unahisi kwa nini haikufanya kazi kwako? Jamaa akamwambia unajua ni kwa vile wazazi wangu huwa wananiombea sana yani, kwa hiyo labda maombi yao ndio yamefanya kazi, na unajua wale ni mapasta. Lakini baada ya Ajoke kumpulizia Emeka ule unga, Emeka hapo hapo alianguka akaanza kutoa mapovu na ghafla akawa zuzu na kuanza kumfuata Ajoke kila anapokwenda. Daniel akasema hii ina maana kwamba kwa kuwa ule unga hujafanya kazi kwako, wewe si mhusika ujauzito wa Ajoke, bali Emeka ndo mhusika wa ujauzito. Hivi unajua muda wote alikuwa hajajua kabisa, hata baada ya kuomba, lakini bado macho yake kiroho hajafunguliwa. Wenzake kidogo na upeo wa kiroho, ndio maana wameweza kugundua mapema kinoma. Walishajua mapema kabisa ile dawa ilitengenezwa kwa ajili ya mhusika mwenye ujauzito, ndio maana ilifanya kazi kwa Emeka. Hii ina maana Emeka ndo mhusika wa ujauzito. Femi alibaki mdomo wazi asiamini anachokisikia hapo. Kwa hiyo kumbe Emeka alikuwa anapita na kile ambacho anapita nacho. Sasa hivi kesi iliyobaki ni kutafuta nyumbani kwa kina Ajoke. Clara akasema anapajua nyumbani kwa kina Ajoke. Kuna siku alikwenda kusaidia watu kijijini na hapo ndipo alipopajua nyumbani kwa kina Ajoke. Kwa hiyo safari moja kwa moja wakaanza kuifunga kuelekea kijijini sasa, nyumbani kwa kina Ajoke au nyumbani kwa baba Ifabi. Upande wa Madam Deborah huku alimwaisha yule mtoto mwingine hospitali. Sasa hivi wamekuwa na watoto wanne wapo hospitali na wamelazwa, hakuna hata mmoja mpaka sasa hivi ambaye amepata afadhali. Kwa hiyo bili inaendelea kuongezeka zaidi na zaidi hapo hospitali. Nesi alikuja akamlalamikia sana yani, na akamwambia Madam Deborah ni mtoto wa nne sasa hivi anaanguka na wote wapo hapo hospitali. Je, umechukua hatua zozote zile kuhusu hili? Madam Deborah akasema ndiyo, afisa wa polisi wanajua kuhusu hili swala. Baada ya yule nesi kuondoka pale, Madam Deborah akapokea simu na aliyempigia ni Chief Olajuwon. Akamwambia nimesikia kila kitu kilichotokea na kupa pole sana kwa hilo. Madam akamshukuru sana Chief Olajuwon. Chief Olajuwon akaendelea kusema kwamba kufuatia hili tukio atatoa naira milioni 5 kama kumpa pole Madam Deborah tu. Hii kidogo ikaanza kumcheza Madam Deborah. Kwa nini kila baada ya mtoto kuanguka chifu anatoa hela? Na kadiri watoto wanavyoendelea kuanguka ndivyo kadiri chifu anavyozidi kupandisha dau la kumpa hela nyingi zaidi. Mtoto wa kwanza alimpa hela, mtoto wa pili kampa hela, watatu kampa hela, huyu wa nne leo kampa naira milioni 5. Yani kila siku hela inaongezeka. Hapo naye ikawa kafunguka macho yake na akajua kiukweli Grace pamoja na Chief Olajuwon wao ndo wanahusika katika kuwadhuru watoto. Leo angalau macho yake yamefunguka bwana. Baada ya Clara, Daniel pamoja na Femi kufika kwenye himaya ya baba Ifabi, wakapokelewa na Ajoke pale na wakasalimiana na nini. Ajoke akamwambia Clara, sikutarajia utakuja na watu wasiokuwa na akili kichwani kwao. Emeka akamwambia wewe ndo ambaye una akili, na kingine usije ukaendelea kabisa kutapika maneno yako ya ajabu haya. Ajoke akamwambia una akili kabisa Femi, laiti kama ungekuwa na akili basi ungekuwa ni mwanaume unajitambua. Akamwambia kama sina akili dadangu, kwa nini ulijaribu kunisingizia ujauzito? Kajoke na kenyewe anasema anashukuru sana Mungu, ujauzito sio wa Femi. Femi naye akamwambia amen, endelea kushukuru maana hata mimi nisingekubali kabisa kuzaa na mwanamke kama wewe. Daniel akamwambia jamani jamani, hatujaja hapo kwa ugomvi. Femi akamwambia tulia kwanza nimpake vidonge vyake huyu mtoto wa mchawi kama huyu. Clara akamwambia Ajoke, naomba niambie Emeka alipo. Ajoke akasema hajui na hawezi kabisa kujua ni wapi Emeka alipo, kwanza sio level moja na nini. Femi akaendelea kukazia Emeka yupo kwenye hii nyumba, ana uhakika 100%. Akataka kwenda kuzunguka mpaka maeneo ya nyumba ya nyumba kule, lakini ikambidi arudi tu, na wakawa wanaondoka wamekata tamaa kabisa kwamba Emeka yupo. Kabla hawajaondoka, Emeka akatoka huko anaita Femi. Hata baada ya kuwa zuzu, lakini maskini bado anamkumbukaga Femi tu. Jamaa kwanza akaenda akamuoa best friend wake pale, kiukweli anamkubali sana mwanae. Clara akamuuliza tena Ajoke, kwa nini umemfanyia Emeka kama hivi? Ajoke akauliza nimemfanya nini kwani? Ni baba wa mtoto wake na kingine hajamfanya kabisa kuwa hivi. Clara akamwambia nina uhakika kabisa wewe na babako mchawi ndo mtakuwa mmehusika katika kumfanyia Emeka kama hivi. Akasema haijalishi bana nyie. Clara akamsikitikia sana pale na wakawa wanaondoka zao, lakini alimsikitikia na akamwambia kwamba kama asipobadilisha matendo yake basi atakuja kutafunwa na makosa ya baba yake, makosa ambayo hata yamuhusu. Wakamfikisha Emeka mpaka kule Coppers Lodge na wakamfungia kwenye kiti pale. Daniel akapokea simu na simu aliyopokea ni simu ya afisa wa polisi. Afisa wa polisi akamwambia kwamba kapewa maelekezo mengi sana na baba yake. Baba yake na Daniel kumbuka ni mtu mkubwa sana serikalini. Kwa hiyo tayari alishawapigia afisa wa polisi simu na kuwaambia wachunguze sana kuhusu kile kituo.
Pale kuna mtu ambaye ndiye anawadhuru watoto na amejificha humo ndani. Kwa hiyo akawa akampigia pale. Daniel naye akamuelezea kila kitu anachokijua kuhusu Grace mpaka Chief Olajuwon na nini, kila kitu alimuelezea. Hapo hapo baada ya kuikata simu, Madam Deborah naye akampigia. Daniel akaendelea kumwambia Madam Deborah, nisikilize, Grace ndo amekuwa akiangusha watoto, bila shaka mtoto mwingine kaanguka sasa hivi. Madam Deborah akasema ndiyo, sasa hivi anamwamini sana Daniel, ndio maana akampigia simu sasa hivi. Daniel akauliza huyo Grace yupo wapi? Akamwambia namuona, ni kama nataka kuchukua hatua vile. Kweli bana, Grace alikuwa anaongea na Chief Olajuwon na Chief naye alikuwa anamjaza kishenzi yani. Anamwambia muda nilopewa unakwenda kuisha, kama sijakamilisha hizo kafara basi maisha yangu yatakuwa hatarini. Ni bora ukaenda kukamilisha sasa hivi, maana kama maisha yangu yakiwa hatarini siri zetu zote zitafichuka. Ni bora uende ukakamilisha hiyo kafara sasa hivi. Kwa hiyo Grace akasimama pale kwa ajili ya kwenda kumalizana na mtoto mmoja wa mwisho. Madam Deborah akamuuliza Daniel, je, unaweza kufika kabla yake? Daniel akasema ndiyo, Corpus Lodge si mbali kabisa na kwenye kituo, kwa hiyo atakwenda kabla yake. Kweli bana, Grace akaingia zake chumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta lile gongo lake, lakini kulitizama pale ambapo alikuwa kalihifadhi wala alionekani kabisa. Daniel akaingia mle chumbani na akamwambia unatafuta hii si ndio? Akamwambia nipe mimi, siwezi kukupa. Wewe unahisi kwa nini naweza nikakupa? Akamwambia nipe hiyo Daniel, uelewi kabisa unachokifanya. Daniel akamwambia ni muda wa kusarenda sasa, na kingine bado una nafasi, kama ukija kukiri wewe una makosa yoyote yale, wewe umetumika kama mtu wa tatu tu. Chief Olajuwon ndo anahusika kwa makosa yote haya. Ni muda wa wewe kwenda kusimama na kutoa ushahidi juu ya Chief Olajuwon kwamba amekuwa akiwadhuru watoto mmoja baada ya mwingine, na wewe adhabu yako itakuwa ni ndogo, kwani utakuwa umekiri. Grace hakutaka kabisa kusikiliza. Daniel ikabidi amtulize kitandani pale kidogo, yani kwa ajili ya kumweka sawa. Hapo hapo akaingia Madam Deborah na akaingia afisa wa polisi. Kakaanza tena kulia anabakwa, sijui anabakwa na nini. Madam Deborah akaingia kwanza akamtizama na akamwambia Grace, acha kuigiza sasa, nimeshajua kila kitu, wewe ndio umekuwa ukiwadhuru watoto mmoja baada ya mwingine. Grace aibu likamshuka pale na nini. Yule detective wa polisi akaagiza Grace akamatwe na apelekwe kituo cha polisi. Grace akasema kama mmenikamata mimi basi hakikisheni pia mnamkamata Chief Olajuwon. Polisi akamwambia usijali kuhusu hilo, tayari kuna watu washakwenda kumtembelea. Na baada ya ukweli kufichuka, basi Papa Pentecost naye akaachiliwa huru kabisa, akaja nyumbani akiwa na furaha kishenzi yani. Baada ya nyoka ambaye alikuwa anawasumbua ndani ya muda mrefu pale, tayari kashakamatwa na sasa hivi anakwenda kutumikia adhabu yake huko kituo cha polisi. Kama akija kucooperate na polisi vizuri, basi huenda adhabu yake ikapungua. Haya bana, usiku mzito washikaji ukiwa umelala, kumbuka Emeka walimfungia pale. Emeka hawezi kupata usingizi kabisa, muda wote anamwaza Ajoke tu. Kwa hiyo akasimama na akawa anaondoka pale. Kabla hajafungua mlango, Femi akaamka na wakaenda wakawahi kumzuia pale. Walipambana sana kumzuia. Mwisho wa siku Daniel ikabidi aanzishe maombi tu sasa, ndicho kitu pekee anachoweza kufanya. Akaanza sana kumwombea Emeka. Femi naye upande wake akaanza kuomba na nini, lakini alikuwa anaomba yupo serious kabisa. Daniel alikuwa yupo serious, akawa anaomba na nini pale kidogo hivi, ikawa ni kama maombi yao yanafanya kazi vile, na Emeka akaanza kuweseka kama mtu mwenye kifafa pale. Jamaa baada ya kuona rafiki yake anazidi kuwa na hali mbaya, ikabidi ampigie Clara. Clara naye ilikuwa kajilaza maskini, akaamka pale. Femi akamwambia naomba uje chumbani kwangu sasa hivi, maana hali ya Emeka ni mbaya sana sasa hivi. Clara akasema wala hawezi kabisa kuja chumbani kwake, tangu mwanzo alishakataa kabisa kuingia kwenye chumba chake, labda kama kweli kabadilika. Wakati huo Daniel anaomba kishenzi yani, kwa hiyo ikawabidi wote waingie kwenye maombi. Clara anapiga maombi kwenye simu, Daniel naye anapiga maombi pale chini, Femi naye upande wake naye akawa anapiga maombi. Femi akakaa pale na kidogo serious ukamvamia na akaanza kuwaza, ina maana rafiki yake ndo atakwenda kuwa chizi mazima, na kama akishindwa kumsaidia basi ndo atakufa hivi hivi, na yeye yupo tayari kabisa kumpoteza rafiki yake. Sasa huwezi amini, leo nguvu na imani za Femi zote zilirudishwa. Mchizi alijikuta anapata imani ambayo sio ya kawaida. Pale pale akaanza kufunguka maneno mazito sana ya imani. Anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia, na dunia ilikuwa bila umbo wala mpangilio. Oh, asante Roho Mtakatifu. Upande wa pili ujua kwanza Daniel kashangaa, na kingine akawa anajiuliza huyu ni Femi anayemjua au vipi? Akamwambia mzee, kumbuka hili sio shindano la Biblia, hili ni suala la kumsaidia mtu hapa. Kwani Femi anamsikiliza basi? Tayari alishazama kiroho zamani sana, na hapo alipo anashusha fire by fire. Anaendelea kusema na roho ya Bwana ikatua juu ya uso wa vilindi, naye akasema iwe nuru, nuru ikawa. Baba Mungu, tunaialika nuru yako iingie katika chumba hiki. Wanaendelea kuvunja yale mapepo kwa jina takatifu Yesu na nini pale. Daniel ikambidi aache kushangaa pale na endelee na maombi, maana wakicheza huyu jamaa wanampoteza kabisa. Femi akaendelea kufunguka pale, anasema Injili ya Yohana sura ya kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo pamoja na Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Vitu vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo Mungu hakukufanyika chochote. Ndani yake kulikuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya mwanadamu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza likuishinda nuru. Giza lolote lililopo ndani yako Emeka, na liamuru leo kwa jina la Yesu litoke kabisa. Jamaa akaendelea kusema toka na kuamuru toka, akaendelea kutaja na mistari ya Biblia pale kwamba lolote mtakalolifunga duniani basi limefungwa na mbinguni pia, na Na lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni pia. Jamaa akawa anaendelea kumfungua sana Emeka. Tukiacha maombi yao huku, tunarudi kwenye himaya ya Baba Ifabi. Mke wake akamletea taarifa pale kwamba binti yao kapata matatizo. Kweli haikuchukua muda mzee, binti yao akaingia pale, chupa imepasuka kabla ya muda. Yaani ni mapema sana chupa kupasuka. Hii ina maana gani? Si maana nyingine ni kwamba ujauzito umeharibika. Na baada ya ile chupa kupasuka na nini, naye akaanza kuwa na ile hali ambayo Emeka alikuwa nayo mwanzoni. Wakati huo bado anaendelea kupiga fire, maombi yao yameanza kujibu by fire, unaambiwa. Emeka akajikuta amesimama pale na akawakuta wenzake wameshikana mikono wanaomba kishenzi. Naye hakujiuliza mara mbili, si unakumbuka tangu mwanzo tayari alishaokoka. Kwa hiyo wakajiunga wakaendelea kushusha fire na nini. Mdau washikaji bado hawajajua, wanakuja kugeuka. Emeka ndo huyo hapa naye kajiunga kwenye maombi. Femi alishangaa kishenzi, unaambiwa, baada ya kumuona rafiki yake kaamka tena, ni mzima wa afya na akili zake zote zipo timamu. Hizi zilikuwa ni habari nzuri. Kwa hiyo simu ikapigwa mapema kwa Clara na Clara akafika kabisa kwenye chumba cha Femi. Leo kwa mara ya kwanza akaingia chumbani kwa Femi baada ya Femi kuokoka. Wakamshika Emeka na nini pale, bado anaendelea kumwombea, na Emeka naye akaendelea kusema kwamba maisha yake yote sasa hivi anayakabidhi kwa Mwenyezi Mungu, hawezi kukubali kabisa kubeba msalaba wa dhambi. Hii aliyoipitia sasa hivi ni zaidi ya adhabu kwake, kwa hiyo katu hawezi kukubali. Upande wa pili kituo cha polisi huku, baada ya maswali mengi sana Grace kuyachapa pale, akaanza kujibu kila kitu. Polisi wakamuuliza Chief Olajuwon alikuwa anawataka watoto watano kwa ajili ya nini haswa? Maana sasa hivi wanne wapo hospitali na hali zao hazijulikani kabisa. Kingine ni kwamba nikuibie siri hapo, wale watoto hawawezi kupona kule hospitali bila ya maombi kufanyika. Grace akasema Chief Olajuwon anawataka wale watoto kwa ajili ya kafara na utajiri wake uendelee kuongezeka zaidi. Na kingine, kuna nafasi serikali ilikuwa inaigombania, ndio maana alihitaji kutoa hiyo sadaka ili aipate hiyo nafasi kirahisi. Akamuuliza, je, unamjua huyo mganga ambaye alimwagiza kutoa watoto watano? Grace akasema ndio anamjua, ni Baba Ifabi. Hey, polisi wakashangaa pale, na ni kama hilo jina la Baba Ifabi wanalijua vile. Kwa hiyo wakatoka kwanza pale kwa ajili ya kwenda kumkamata Chief Olajuwon, naye akawa katiwa mbaroni. Akamwambia vijana wadogo, hamjui kabisa mnadili na nani. Hivi mnajua mimi nina nafasi gani huko serikalini? Na mnajua ni watu wangapi ninawajua? Afisa wa polisi wakamjibu, si hatujali ni nani unamjua au yupi umjui. Wakamkamata, safari kituo cha polisi. Upande wa Baba Ifabi ndo akawa anamlisha binti yake, maana akili hazipo tena maskini na ndo tayari kasha kuwa zuzu. Lakini huyu mtoto sasa hivi ni uchawi babake ndio unaomtafuna. Uchawi ule ule ndio umegeuka kwake na umerudishwa kwa njia ya maombi yani. Kwa hiyo laiti kama angewasikiliza kina Clara muda ule na akaondoka nao, huenda yeye asingemkuta. Naye angeshafunguliwa na ule uchawi usingekuwa na nguvu kabisa juu yake. Hata kama Baba Ifabi alisema kwamba ni uchawi wenye nguvu na huwezi kuvunjwa kwa chochote kile, lakini hakuna ambacho kinazidi nguvu za Mwenyezi Mungu. Hapo angefanikiwa kupona, lakini hakutaka kabisa kumsikiliza Clara. Yeye aliamini kupitia nguvu za baba yake. Mzee akiwa anaendelea kumlisha binti yake pale, wakaingia afisa wa polisi na wamekuja kumkamata. Wakamwambia twende kituo cha polisi, kuna maswali ya kwenda kujibu. Baba Ifabi akataka kama kuleta ubishi fulani hivi, ila polisi hawakuwa na muda wa mabishano kabisa, wakamkokota hivyo hivyo kibishi hata kwenda kujibu maswali yake kituo cha polisi huko. Na kwa sasa hivi nguvu yake imepungua sana baada ya ule uchawi uliokuwa kwa Emeka kuvunjwa. Kwa hiyo nguvu yake imepungua kwa kiasi kikubwa kishenzi yani. Turudi zetu Coppers Lodge huko. Femi kashajiandaa pamoja na Emeka, wanaondoka kabisa kwenye hichi kituo cha Coppers Lodge. Wakawa wanamwaga Daniel pamoja na Clara pale na wakawa wanawatakia kila lenye heri huko wanapokwenda. Femi anarudi zake nyumbani kwa wazazi wake kwa ajili ya kwenda kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu zaidi. Anasema kwamba hapa alimtumikia shetani kwa muda mrefu sana na alipoteza muda wake mwingi. Ana imani yote aliyoyapitia ilikuwa ni matokeo ya dhambi yake, dhambi ambayo aliitengeneza yeye peke yake, na alikubali kumsikiliza shetani badala ya kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Emeka akamuuliza, mbona kila muda unapenda kusema unakwenda? Hey, si tupo wawili hapa tunaondoka kwa pamoja. Wewe ni ndugu yangu, mimi sina ndugu mwingine zaidi yako. Kwa hiyo hatua yako ni hatua yangu. Utakapokwenda nitakwenda. Ukiwa pasta nitakuwa msaidizi wako pia. Kwa hiyo siwezi kabisa kukuacha hata hatua moja. Ni lazima tuende unapokwenda. Femi akamwambia nashukuru sana Emeka kwa hilo. Wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Na sasa hivi watakwenda kulitangaza neno la Mungu wakiwa kwa pamoja. Unakumbuka Emeka kule nyuma alikuwa anamwambia Femi kwamba kichwa chake kina baraka sana. Kila video inayopostiwa juu yake inaenda viral. Kwa hiyo ni bora wakaenda kutumia nguvu kwa matokeo mengine mazuri zaidi, kwenda kutangaza injili ya neno la Mungu kwa watu ambao hawalijui kabisa. Kwanza wakakumbatiana pale na nini kama kuagana, huenda wasionane tena, maana kila mmoja anashika njia yake sasa hivi. Wote walishamaliza kuhudumu kama makopas, kwa hiyo kila mmoja anarudi nyumbani kwake. Movie inaisha na haya maneno yanayosema kwamba tangu damu yako ilipomwagika kwa ajili yangu, uliniokoa kutoka katika mauti, na kwa nguvu Zako ukanifanya kuwa huru. Nitasimama imara hata dunia itakapoinuka dhidi yangu. Nitafahamu kuwa upo upande wangu. Umechukua moyo wangu, hakuna mwingine atakayewahi kuchukua na hakuna mwingine atakayekaa kwenye nafasi yako. Chukua maisha yangu pia, ninayetoa maisha yangu yote kwako. Kutoka sasa na daima, Bwana Mungu, ninakupa moyo wangu na ninakupa maisha yangu pia. Nitaweka tumaini langu na imani yangu yote juu yako, nikisubiri ahadi yako yote itimie juu ya maisha yangu. Majaribu, changamoto na hisia kamwe na milele haviwezi kunitenganisha na upendo wako. E bana, na hapo ndo mwisho wa episode 7 na ya mwisho kabisa ya Coppers Lodge. Kuna mengi sana mmejifunza na familia. Dhambi zetu ndio chanzo cha mauti yetu na dhambi zetu ndio chanzo cha maanguko yetu pia. Kama bado hujanielewa, emfanya kurudi nyuma kutizama mzigo. Utakwenda kujua maamuzi mabaya yalimfanya Amanda kuishia gerezani, na kingine utakwenda kujua kwamba dhambi ya zinaa inaweza ikakunyanyasa ndani ya muda mrefu sana, pengine hata akili yako isiweze kufumbua kwa mapema. Baadaye ndipo ukaja kugundua, lakini ukaja kugundua wakati ukiwa umekwenda sana yani. Pengine wewe unaweza usipate wazazi au usipate mtu wa kukushauri kama alivyokuwa anashauriwa Femi, lakini jitafakari nafsi yako, mrudie muumba wako, kisha muombe kufungue. Muombe pia kuepusha na ile dhambi ambayo inakutafuna kila siku na dhambi ambayo unaona kweli unahitaji kuiacha. Hakikisha unamrudia muumba wako kwa ajili ya kukufungua siku baada ya siku. Femi ni kweli alikuja kugundua makosa yake na akakiri kwa Mwenyezi Mungu. Baadaye Mwenyezi Mungu akamsamehe na kumrudishia kabisa imani yake, pia akamrudishia nguvu zake za kiroho. Lakini hatujajua kama pia mapenzi yake yatakuwa yamerudishwa au ndo atakuwa amedisapia mazima. Kumbuka alikuwa anampenda sana Anita hata baada ya shetani kuwa amemvaa, lakini bado alimpenda mpenzi wake. Bana, kwenye movie character ambaye nimemkubali kutoka mwanzo mpaka movie inakuisha ni Meka. Hem, niandikie kwenye comment hapo, wewe ni character yupi unaondoka naye na ni character yupi kakufurahisha tangu mwanzo wa movie mpaka movie inakuisha? Tujulishane kwenye comment hapo chini mwanafamilia. Na kingine pia, kabla hujaondoka, emfanya kudondosha comment yako yoyote ile. Umejifunza nini kupitia mzigo tangu episodi ya kwanza mpaka leo episodi ya 7 mwisho kabisa? Niambie chochote kile ulichojifunza kupitia hii movie. Eh bana, kufikia hapo na mimi naomba niifunge Coppers Lodge kama hivyo. Sina la ziada kufikia hapo. Naomba tukutane kwenye kazi nyingine moto zaidi. Hii ni Mswahili TV, kituo cha kupendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Tumewasha Mswahili TV, leo tunaingia, tumenunua bando, burudani tunachukua.
Hatuchoki kujifunza, tunarudi kila siku we. Clay Mswahili akidondosha moto tunaupokea.
Tumewasha Mswahili TV, leo tunaingia, tumenunua bando, burudani tunachukua.
Hatuchoki kujifunza, tunarudi kila siku we.
Clay Mswahili akidondosha